Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ameonya kwamba mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kusambaa na kuwa vita vya kikanda. Wanajeshi wa Burundi wamekuwa wakisaidia jeshi la Kongo kupambana na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda ambao hivi karibuni waliuteka mji wa Goma na wamekuwa wakielekea kusini. Rais wa Burundi Ndayishimiye alionya kwamba iwapo Rwanda itaendeleza na kile walichokiita ushindi wake, vita inaweza kusambaa hadi Burundi, jambo ambalo alisema halikubaliki hata kidogo. Huku mvutano ukiwa tayari umetanda kati ya Burundi na Rwanda, Umoja wa Mataifa umeonya kuwa mapigano ya moja kwa moja yanaweza kuzua marudiano ya vita vya kikanda yalikuwa mwishoni mwa mwaka 1990 kurudia tena. Burundi ilikata uhusiano na Rwanda mwaka jana, ilishtumu kwa kuwahifadhi waasi walioshambulia eneo lake miaka miwili iliyopita. Rais huyo wa Burundi alisema kuwa ikiwa mashariki mwa Kongo haitakuwa na amani, eneo hilo haliwezi kuwa na amani. Ikiwa itaendelea hivi, kuna hatari ya vita kuenea katika ukanda mzima. Alisema kuwa kama Rwanda itaendelea kutaka kuchukua maeneo zaidi, najua vita itafika hadi Burundi. Hatutokubali na vita vitaenea kote na mjiandae kwa matokeo yake. Burundi iliwatuma wanajeshi wake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama sehemu ya kikosi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kuliunga mkono jeshi la Kongo. Jeshi wa kikosi cha East African Community isipokuwa wanajeshi wa Burundi walitumiwa na Kongo pamoja na wakazi wa eneo hilo kwa kushirikiana na vikosi vinavyoipinga serikali ya Kinshasa. Wanajeshi wa Burundi wamevisaidia vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwadhibiti waasi wa M23 kuelekea mji wa Bukavu, huku wakifanikiwa pia kuchukua tena udhibiti wa maeneo yalikuwa yametekwa na waasi hao. Mashambulizi ya waasi wa M23 wanaoungwa na Rwanda yameonekana kudhibitiwa siku iliyopita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya jeshi la Kongo likisaidiwa na askari wa Burundi kupata mafanikio kadhaa kwenye uwanja wa vita. Hayo yameelezwa na vyanzo kadhaa ikiwa ni pamoja na asasi za kiraia na maafisa wa eneo hilo. Baada ya waasi wa M23 kuuteka mji mkuu wa Kivu Kaskazini wa Goma, kunapopatikana migodi muhimu ya dhahabu na madini, sasa walianza kuelekea jimbo la Kivu Kusini wakiulenga mji wake mkuu wa Bukavu, lakini waasi hao wameonekana kuzuiliwa tangu Ijumaa na wanajeshi wa Kongo wakisaidiwa na jeshi la Burundi. Jeshi la Burundi linajiandaa ipasavyo kwa sababu lolote linaweza likatokea, huku rais wa Rwanda Paul Kagame akiwa ni miongoni mwa watu ambao hadi sasa hawaeleweki kutokana na juhudi zake kuunga mkono jeshi la waasi wa M23 ambao lengo lao ni kuteka na kuweza kupanua maeneo mengi zaidi, huku akijipanga kuweza kumuondoa Rais Felix Tshisekedi madarakani. Mipango yao mingine ni kuweza kuteka baadhi ya maeneo ambayo yanapakana na nchi ya Rwanda pamoja na Kongo, pia Tanzania na maeneo kadhaa ambayo yaliyopo nchini Burundi.